Joshua Maswi kura 344. Ngoja msishangilie. Wapiga kura safari hii si kama wawili wametoka, ni watu 543. Theluthi mbili inatakiwa iwe watu 362. Sasa katika matokeo wanaomkaribia huyu mwenye kura 344 ni Charles Kuguru mwenye kura 32 pamoja na Lazaro Michai kura 48. Je, mnataka tuendelee kupiga kura? Wangapi wanasema apite? Nataka nione mikono. Wangapi wanasema turudie kura? Hakuna. Kwa hiyo kwa mamlaka yenu na kwa wingi wa kura hizi, nataka nimtangaze rasmi Joshua, mchungaji Joshua Maswi kuwa makamu askofu wa kanda hii ya Ziwa Mashariki. Naomba tuendelee na nafasi ya katibu.
Tumefanya kama ilivyo katiba yetu ya EAGT, tumepata viongozi kwa halali. Kama unavyojua kazi ya Mungu haina kampeni, haina nini. Sisi tunachofanya badala ya kampeni ni maombi. Tunamuomba Mungu atusaidie, maana yeye Mungu ndiye anatujua sisi sote, na Mungu ndiye mwamuzi. Kama unavyojua Warumi 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaweza kuendelea hata mpaka wa 7. Warumi 13 mstari wa kwanza hasa mpaka wa 5 mpaka wa 7, anasema habari za mamlaka. Kutii mamlaka. Sisi tunaobaki, walioteuliwa, waliochaguliwa kuwatii na kutii mamlaka. Akasema mamlaka zote zilizopo zimetoka kwake, kwa sababu kila mtu angetaka apate hizo nafasi, lakini sasa wanatakiwa hao waliochaguliwa. Kwa hiyo kura zikipigwa hakuna tena ubishi, hakuna mashindano. Sasa upande wa kazi ya Mungu ni tofauti na siasa, kwa sababu sisi hakuna kampeni, na tukimaliza kama hivi, walioshinda tumewakumbatia, tumewafurahia. Kinachobaki ni kuombeana na kuwatii, na wao wanaendelea kupata maagizo kutoka juu, wanatuletea shida zetu, matatizo yetu, tunawaeleza, wanapeleka juu kwa adabu, kwa heshima, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Hakuna kurogana, hakuna kupigana, imeisha. Kwa hiyo tunasubiri miaka 5 mingine. Kwa hiyo kazi hiyo ni njema na tunamshukuru Mungu ametusimamia, na kwa kuwa yeye ndiye ameweka watumishi wake, basi utukufu ni kwake. Sasa mimi kama mchungaji wa Kiloleli EAGT, nitawakaribisha tu, karibuni kanisani kwangu Kiloleli. Pale panaeleweka kanisa la EAGT kwa mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Julius Ndigiri, na chunga kanisa langu katika maeneo kata ya Mkolani, mtaa unaoitwa Majengo Mapya. Shughuli iliyokuwa hapa ni shughuli ya kutafuta viongozi wa kanda kanisa letu la EAGT. Leo tarehe 19 mwezi wa 11 tumepata viongozi wa kanda ambao sasa tumewachagua katika siku ya leo, na tumeshapata uongozi. Wamerudi baadhi wale wale, lakini kasoro moja, mtunza hazina ndiyo amepatikana mwingine mpya kutoka katika Bunda. Basi tunamshukuru Mungu kwa hili jambo ambalo tumelimaliza kwa siku ya leo, na tumechagua, tumepata uongozi. Ni neema ya Mungu ambaye Mungu ametujalia, ametupa nguvu, tumeweza kufanya hii kazi na tumemaliza vizuri kwa amani na kwa furaha. Kama hivyo unavyoona watu hapa wanakula, wanafurahia. Uchaguzi umeenda vizuri na tumepata viongozi wazuri. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, karibu sana katika kanisa la EAGT Majengo Mapya. Na wakaribisha watu wote, karibuni sana, karibuni sana. Pia mimi pale kanisani kwangu kuna ujenzi. Kama mtu akibarikiwa na Mungu ameshambariki, anaweza akachangia chochote. Tuna ujenzi wa kanisa pale, Mungu aweze kuwabariki, na ukifanya hivyo utabarikiwa.